Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Napenda nikiri kwamba mbele yenu kwamba kuna nguvu ya Mungu sana hapa. Haleluya kanisa. Na mnayo sababu nzuri ya kumshukuru Mungu kwa uongozi wenu Mungu aliowapa wachungaji wenu, wazee wa kanisa, mashemasi, idara mbalimbali. Kiwe ni sababu ya wewe kumwalika na mwingine kwamba hapa tulipo kwa kumtukuza na kwa kumsifu namna hii, konjarabokayarabosaka, tunayo sababu nzuri ya kuwa mawakili wazuri wa kuwakaribisha wengine. Bwana asifiwe sana. Mlio wengi ni vijana, lakini mmeamua kumpenda Yesu kwa moyo wenu wote. Mungu awabariki sana. Mbele yenu nimekuja leo hii na wengine mama yenu, wengine bibi yenu. Kwangu mimi huyu ni mrembo kuliko maelezo. Yaani Mungu alipomwona Misigaro akasema huyu Misigaro lazima nimpendelee, nimpe chombo, lazima nimpe jembe, lazima nimpe mrembo. Maana Misigaro huyu kwa jinsi hii ataishi muda mrefu, anitumikie mimi. Haleluya! Praise the Lord. Huyu si mwingine bali ni mama wa mchungaji wenu Neema Swai. Huyu ndio mama ambaye na mimi ambao tumehusika katika kumleta duniani, lakini Mungu ndiye aliyependa Neema aje duniani. Haleluya. Na nani alijua kwamba Neema pamoja na mume wake Morris wataishia kwa wachungaji wenu? Unaona mahesabu ya Mungu yalivyokaa. Ukiangalia kwamba Neema mimi na huyu mama, yani tulikuwa tunamwangalia kama katoto kadogo tu. Sasa is Pastor Neema Swai. Haleluya! Karibu mrembo, salimie kanisa. Take your time. Hallelujah.
Haleluya. Hata nashinda nianzie wapi? Maana naanzia hapa. Wangapi wameoa? Hakuna aliyeoa. Mwigeni baba yenu anavyofanya kwa mama. Haleluya. Wainueni wake zenu pia, kwa sababu ni vyombo ambavyo vimechaguliwa na Mungu kufanya kazi na wewe. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikasema kinyume cha anavyofanya. Huyu mchungaji ananitia moyo sana katika kazi ya Mungu na namshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Sura zenu zinapendeza. Vijana mnaonekana vijana wote, wote ni vijana, watoto wangu. Mbarikiwe sana kukubali kuingia nyumbani wa Bwana asubuhi ya leo. Umeitwa na Bwana. Ninakutia moyo kweli. Umeitwa na Bwana. Wewe binafsi ulimkubali Yesu ukasema ndio Bwana, ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ulivyomkubali, alivyoingia ni kwamba Yesu anasema nifanye kazi na wewe. Haleluya. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kwamba kila mmoja amepewa kipawa. Kila mmoja tofauti. Na kwa nini amepewa kipawa kila mmoja tofauti? Ni kwa sababu ya ufanisi wa kanisa la Mungu ili likamilike. Kwa kuitwa sio lazima uje usimame madhabahuni. Bwana ametenga vipawa mbalimbali. Haleluya. Na hivyo vitumike hapo ulipo, kuanzia nyumbani kwako, Kuanzia kazini kwako, popote ulipo, wewe ni chombo kiteule kilichoteuliwa na Bwana kwa ajili ya utumishi wake. Bwana asifiwe sana. Tulivyokuwa vijana wakati tumeokoka, naona wanatuchekaga watu kuimba wimbo wa kizamani, lakini nataka nilete chorus moja ambayo tulikuwa tunaimba, ambao nakutia moyo na wewe kwamba mimi nimeitwa nifanye nini. Haleluya. Akiniita taokoka, akiniita ntaitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akiniita, akiniita ntaitika, akiniita ntaitika, akiniita ntaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Amen. Na eko kwenye huo wimbo nilitaka nenyewe muimbe kwa sababu ni wewe mwenyewe unakiri, nitafanya kazi ya Bwana. Sio Misigaro atafanya kazi ya Bwana, sio mchungaji Morris, sio mchungaji Neema. Nitafanya kazi ya Bwana hapo nilipo. Jitieni moyo watu wa Mungu, mnayo mbegu ambayo iko ndani yenu, ambayo iko tayari kukutumia wewe kwa ajili ya kuwafikia watu wengine. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu. Biblia inasema kwamba ulikuwepo ukatuumba sisi kwa mfano na kwa sura yako. Tunakushukuru Bwana kwamba unatuita watoto wako tulioteuliwa, tuliochukuliwa katikati ya jangwa ambalo Bwana alikueleweka. Lakini Mungu umetutambua na kutufanya watoto wako. Ndio Bwana, tuko mahali hapa, tumekusanyika mezani hapa Bwana, ili kuweza kupokea kile ulichokiandaa. Mtumishi wako uliyemwandaa mahali hapa Bwana, ninaomba umpake mafuta mapya Bwana, akayanene maneno yako ya uzima, nasi tuko tayari kupokea tukisaidiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tusaidie Bwana na utujalie kuyapokea yale tunafundishwa na kuyatendea kazi. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Haleluya. Amen. Tunajifunza juu ya nguvu ya mbegu iliyo hai. Nguvu ya mbegu iliyo hai. Tumefika hapa wiki iliyopita na tulitamani kuwa kwenye semina ambayo ilikuwa inaendelea. Mchungaji alitujulisha habari yake, lakini ratiba ilikuwa ngumu sana. Sisi tunaendesha kituo cha wachungaji na tulikuwa na wachungaji kutoka Uganda, na wake zao waume zao, wote ni wachungaji kama alivyo mchungaji Morris na Neema, lakini walikuwa pale. Ni kituo kiko Kibaha kwa ajili ya mapumziko ya wachungaji. Hawa wachungaji wenu wanafanya kazi kubwa mno kwa ajili yetu na kwa ajili yenu. Kwa hiyo ukiona wamepumzika, wameamua kupumzika mahali, uwaombee. Useme mchungaji anapumzikaje naye aliitwa na Bwana. Wewe si umeitwa na Bwana pia? Haleluya. Mbona wewe unapumzika? Kwa hiyo kupumzika sio uvivu, kwa sababu mama angeongea zaidi angesema katika kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 30 hadi wa 32, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, actually mitume aliwaambia, njooni mahali pa faragha mpumzike, kwa sababu mmefanya kazi, mlikuwa mjapata hata muda wa kula. Uchungaji sio kazi, ni wito. Na kwa hiyo mbegu ifanyayo kazi iliyo hai ndani yako, kazi ya hiyo mbegu iliyo hai sio mbegu iliyokufa, ni mbegu ambayo inakusaidia wewe na mimi ulete mavuno shambani mwa Bwana. Haleluya! Sisi wote hapa tumeitwa, praise team wameitwa, wengine wa huduma mbalimbali katika kanisa hili zuri mumeitwa.
kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu alisema atalijenga kanisa wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini? Kwa sababu hilo hilo kanisa, na maana sio jengo, ni watu. Hao watu watawajenga. Hao watu watafanyika mbegu izaayo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba mbegu ya mwanamke ambayo ingemponda kichwa shetani, ambayo pia ikaitwa uzao, huo uzao, offspring. Kwa nini inaitwa mbegu ya mwanamke? Kwa nini hakuandika kwamba ni Yesu au mahali pengine ametajwa Emmanuel? Ni kwa sababu alikuwa anatanguliza kielelezo kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa sababu pia na wewe baada ya kumjua Yesu umekuwa mbegu. Wa kike na wa kiume umekuwa mbegu iliyo hai. Hapo mwanzo amesema kwamba ni mbegu iliyo hai, lazima izae mavuno. Haiwezi kuwa tu ni mbegu. Hapa nimeleta mbegu kadha wa kadha. Nimeleta mbegu kadha wa kadha, nimesaidiwa na huyu mrembo wangu tukazipata mbegu. Kuna mbegu hapa tena hizi mbegu zingine za nani, za maboga, pumpkin. Kazitoa Marekani bwana, kazileta huko kupanda huko kwenye kituo cha wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu maboga yake ni matamu mno kuliko maelezo. Tulikuwa tunayapenda kuyala. Akaona hizi mbegu hizi, ngoja nipeleke kwa. Hii mbegu hapa pia nina mbegu za nini? Za karanga. Humu pia kuna mbegu za nini? Kuna mbegu za maharage. Wewe unajua kabisa kwamba katika kupanda hizi mbegu kuna nguvu ambayo itafanya iliyomo ndani ya ile mbegu ambayo itaifanya iweze kuchipua, na ile nguvu ya kuchipua ni nguvu ya ajabu sana. Sijui kama wenyewe watu mmekulia kulia mjini, lakini pengine umeona aidha ni wazazi au wewe mwenyewe mahali umeona watu wanapanda mabustani yanaota. Zile mbegu zikishaoza na kuanza kuchipua mle, kuna nguvu ya ajabu ambayo inanyanyua udongo. Na ikisha nyanyua udongo, hiyo mbegu sasa hapo hailali, ndio imeenda hivyo. Labda wadudu tu waishambulie kuja kuinyofoa, lakini ndio imeshatoka hivyo. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja alituambia siku moja, tulikuwa ni mchungaji mwenzetu pale kwenye kanisa letu, akatuambia, nilikuwa naongea na rubani mmoja. Huyo rubani akaniambia ile ndege inapokuwa pale kwenye mahali inapokimbia pale, inapokimbia inataka kuruka. Ikishaanza kukimbia pale, yani hakuna kinachoweza kuizuia kwa sababu injini zote ziko zinafanya kazi. Inabidi iruke. Inabidi iruke. Kwa hiyo rubani akamwambia, tukishafika hapo tumefika kwenye, wazungu wanasema point of no return. Yani hapo huwezi kurudi nyuma, lazima uruke. Unaona? Kwa hiyo na hii mbegu ikishachipua lazima ifanye kazi, lazima isonge mbele. Wewe tulikuwa ni mbegu iliyokufa tulipokuwa hatujamjua Yesu, lakini tulipomjua Yesu tukawa mbegu iliyo hai. Ile mbegu iliyo hai lazima ichipue. Haleluya! Vizuizi vyovyote vinavyotokea haviwezi kuizuia kuchipua, lazima ichipue. Na hiyo mbegu inafanya kazi kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu anasema katika Waebrania 4:12 inasema, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu na lina ukali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, tena ladumu hata kuigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lajua mawazo na makusudi ya moyo. Hili neno hili ni zaidi ya mpasuaji bingwa unayemfahamu hapa Tanzania au duniani kokote.
Huyo mpasuaji hajafikia level hii. Hii level ya neno la Mungu linavyopenya ndani yako, ndio ile nguvu iliyomo ndani ya ile mbegu, ndani ya ile mbegu ambayo Kristo anaitwa kwamba mbegu ya mwanamke. Yeye sio mbegu ya mwanamke, yeye ni Mungu. Lakini amesema hivyo kutusaidia sisi, ili wewe na mimi uje ugundue kwamba pale ni kweli amemsema Kristo kwamba atamponda kichwa shetani, lakini pia amekusema na wewe. Haleluya! Kwa jinsi hiyo utamponda kichwa shetani kwa sababu yeye atakuwezesha. Na kwenda kusoma somo ambalo tunalo hapa, na kwa heshima, kwa sababu mgeni rasmi katika nyumba hii au katika kusanyiko hili ni Kristo mwenyewe, naomba uungane na mimi kusimama tunaposoma Marko sura 24, 26 hadi 29. Nashukuru kwa kusimama. Tumsimamie Bwana wetu Yesu Kristo. Naye akasema, ufalme wa Mungu ni kama vile mtu akitupia mbegu nchi. Marko 4:26 hadi 29. Akalala usiku, akainuka mchana, naye mbegu ikamea. Sio usiku mmoja huo. Ilikuwa alilala usiku akainuka, alilala usiku akainuka. Ndivyo Biblia inavyoandika wakati mwingine. Akalala usiku akainuka mchana, nayo mbegu ikamea ikakua, asijue yeye jinsi ilivyokuwa. Hakujua jinsi ilivyokuwa. Kwa maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, kisha sikio, baadaye ngano kamili katika lile sikio. Hata matunda yakiwa yamekomaa, mara hutia mundu, kwa maana mavuno yamewadia. Amen. Unaweza kukaa. Hili neno anatufundisha kutoka kitabu cha Marko kwamba kuna wakati mbegu zilipandwa, lakini zile mbegu zilizopandwa zikamea, zikakua, zikaweka haya naita hapa masikio. Lakini jinsi zinavyokuwa, kuanzia pale zinapochipuka, huyu aliyepanda hana habari. Haleluya kanisa. Jinsi Roho Mtakatifu alivyozungumza nawe mpaka akakuvuta kwa namna yote alivyokuvuta, whether ni hapa HopeCityTanzania au kanisa lingine lolote au nyumbani kwako, ukafika mahali ukasikia unahukumiwa moyoni, ukampa Yesu maisha yako, ujue ile haikutokana na wewe, imetokana na ile jinsi ambavyo wewe hujui wala mimi sijui, ila Mungu alinivuta nikampa Yesu maisha yangu. Haleluya. Pale Intervarsity, University of Dar es Salaam, nilimpa Yesu maisha yangu. Katika kusanyiko walikuwepo wanafunzi kutoka Uganda wakati huo. Ndio maana juzi juzi mwezi wa 6 nilikuwa Uganda, nikasema hapa ndiye aliyeniongoza sala ya toba alitokea hapa. Nilikuwa naongea na wachungaji tuliokusanyika nao. Kwa nini? Kwa sababu nilishasikia hilo neno. Tena alitumia Yohana 3:16. Nilishasikia hilo neno, lakini alivyosema ushuhuda, jinsi ambavyo walikwepa vitu ambavyo Idi Amin alikuwa anawafanyia na nini na nini, na jinsi Mungu alivyowalinda mpaka wakaingia Tanzania, ukawa ni usalama wao. Nikaona huyu Mungu, huu ulinzi nami nina uhitaji. Ndipo nikaenda mbele nikampa Yesu maisha yangu. Kwa nini? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu alizungumza na mimi. Kumbuka kwamba uzao wa Kristo haukutokana na mbegu ya kibinadamu, bali ni Roho Mtakatifu alikuja ndani ya Mariamu naye akamzaa Yesu Kristo, au aliamua kuuvaa mwili, kuchukua mwili awe mwanadamu. Aliamua, au tatu uliamua. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu hapa Marko anatusaidia kuelewa kwamba nchi yenyewe kwanza inaanza, yani ni hatua kwa hatua. Na HopeCity nyinyi mna wachungaji wazuri kwa sababu wanawaongoza step by step.
Wale ambao umeshaingia kwenye uongozi, hukuinuka tu siku moja mwaweza kusema wewe sasa utakuwa kiongozi, wewe utakuwa kiongozi. No. Kuna hatua mlipitia. Na ile mbegu inapokuwa inapita kwenye hatua. Sisi kama kanisa au kama wana wa Mungu tukubali zile hatua ambazo Mungu anatupitisha, kwa sababu mstari wa 29 anasema hata matunda yakiwa yamekomaa mara hutia mundu, kwa maana mavuno yamewadia. Haleluya! Wewe uliokolewa ulete mavuno. Wewe ni mbegu iliyo hai baada ya kuokoka. Unajua kwa nini Yesu alimwambia Nikodemo? Nikodemo akaja usiku kwa Yesu, maana alikuwa ni mmoja katika lile baraza kuu la Sanhedrin. Sasa ameona nikienda huu mchana mchana na kila mtu ananiona, wananijua Nikodemo. Akaenda usiku usiku kumuona bwana mkubwa. Alipofika kwa bwana mkubwa anaanza kumueleza nini, nasikia hivi na hivi, anamwambia, akamwambia wewe lazima uzaliwe mara ya pili. Haijalishi wewe ni nani, lazima uzaliwe mara ya pili. Hakuna usalama katika dini, hakuna usalama katika falsafa, hakuna usalama katika baraza kuu la Sanhedrin, hakuna usalama katika lolote lile, kabila yako, taifa lako. Usalama uko kwa Yesu. Haleluya! Ndiyo maana aliambiwa kwamba ni lazima uzaliwe mara ya pili. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Yesu alitumia mfano huu au kielelezo hiki, sababu mfano huu unatuonyesha kwamba Mungu ana makusudi maalum na kila mtu aliyemuumba kwa mfano na kwa sura yake. Usihofu kwenda hatua kuu ya mbele zaidi katika kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu aliye pamoja nawe ana makusudi makubwa na maisha yako. Haleluya! Mathayo 13 mstari wa 11, Biblia inasema Yesu akawajibu, kwa sababu mmepewa ninyi kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, hata wao hawakupewa. Bali wao hawakupewa. Wao nani? Wale ambao hawajamjua Yesu. Naweza kuwa ni familia yako, wanaweza kuwa ni kaka na dada zako, wanaweza kuwa ni ndugu, wanaweza kuwa ni wafanyakazi wenzio, wanaweza kuwa ni wanafunzi wenzako. Hawajamjua huyu Yesu. Wewe umepewa hizi siri za mbinguni ili katika ushuhuda wako, katika maisha yako, wale nao wamjue. Maana wewe ni mbegu iliyo hai. Zile ni mbegu zilizokufa. Hizi mbegu nilizo nazo hapa, kama kuna katikati yake ambazo zimekufa, kwa maana zingine zimetobolewa na wadudu, zingine zimefanyaje, zile hazizai. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa na wageni hapa asubuhi. Mungu alituletea wageni. Haleluya, HopeCity. Hawa wageni wana ushuhuda mkali sana. Mke wangu ameongea nao, nami nimeongea nao, wengine wameongea nao hapa hapa HopeCity, wanawajua. Wana ushuhuda. Wametoka nchi ya mbali, Marekani, kwa ajili ya kuwafuata watu ambao wanaishi katika maisha ambayo sio maisha mazuri. Makahaba, prostitutes, kuwatoa katika hali ile walio nayo wamgeukie Yesu. Unaona huduma, unaona Mungu anavyogawa vipawa. Mtu anatoka Marekani kwa ajili ya huduma hii. Haleluya. Tulikuja na wazungu wengine, akina wachungaji wenu wanawafahamu. Tulikuwa nao hata huko Kibaha, tulikuwa nao Dodoma. Ni wazungu ambao walikuwa wanakunywa madawa ya kulevya, ni wakutupwa. Walikuwa huko Dodoma, wapi huku, wameenda mpaka juzi walikuwa Uganda, wameenda mpaka Rwanda. Wao ni kupita mitaani na kuambia watu habari njema, kuwaleta kwa Yesu. Haleluya! Kwa wewe umeitiwa, sema mchungaji Misigaro, mimi sijaitiwa kupita mitaani. Umeitiwa kitu fulani, muulize Mungu akwambie. Haleluya! Haleluya! Muujiza wa kwanza wa Bwana Yesu ni ule wa kuzaliwa na bikira, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja Ndani ya yule bikira, bikira akatunga mimba akamzaa Yesu, au Yesu akavaa mwili. Huo ni muujiza mkuu. Lakini muujiza mkuu kuliko yote ni muujiza wa kifo cha Bwana Yesu na kufufuka kwa Bwana Yesu. Haleluya! Kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu ndio muujiza mkuu. Kwa nini, Mchungaji Misigaro? Kwa sababu Yesu anasema yeye alikuja katika kitabu cha Mathayo, anasema 1:21, anasema jina lake atakuwa Yesu, maana atawaweka huru kutoka kwenye dhambi zao. Bila Yesu Kristo, damu isiyo na mawaa, sisi tusingeokoka. Haleluya. Na bila kufufuka Yesu hakuna uzima wa milele. Haleluya. Kuna mfano mmoja nimewambia ibada ya kwanza. Kuna mtu mmoja alikuwa anakwenda, akafika, ameenda njia yake, ameenda, ameenda, amefika mahali pako ni njia panda, kuna njia inaenda huku, kuna njia inaenda kule. Hasa alipofika pale akaona watu wawili pale wamelala. Alipochungulia akamwona mmoja amekufa, mwingine yuko hai. Sasa akiwa yuko njia panda, ni nani amuulize wapi ataenda? Aliyekufa au aliye hai? Sema Mchungaji Misigaro atamuuliza aliye hai. Ndiyo, lakini sivyo ilivyo kwa watu kuelewa mambo ya neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu saa ingine tunawauliza waliokufa. Hizo falsafa na hizo dini hazikusaidii wala hazinisaidii. Unahitaji Yesu Kristo aliye hai na yu hai milele. Haleluya. Huyo ndiye umuulize njia yako unakoenda. Muuliza kutoka hapa, mbona kama nimekwama nifanyeje? Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye atakusaidia. Maana Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2, anayenena kwa lugha anaongea na Bwana. Mungu atakuelekeza kwa njia hii binti yangu, kwa njia hii kijana wangu, hapa sasa nenda upande huu, sio upande huu. Haleluya. Huwezi kumuuliza wapi naenda yule aliyekufa, unamwacha tu hapo hapo. Sasa Petro anasema, waraka wa kwanza wa Petro 2:25, bali neno la Bwana hudumu milele. Neno ni nani? Neno ni Kristo. Na kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 89 anasema neno la Mungu la dumu milele. Neno la Mungu la dumu milele mbinguni. Yaani neno la Mungu limewekwa mbinguni milele. Lile neno halitikiswi. Na Wakolosai 3 inasemaje? Baada ya sisi kufufuliwa pamoja na Kristo, yani mbegu sasa iliyo hai. Baada ya sisi kufufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo. Haleluya! Kwa maana nyingine tumefichwa. Dhambi haikupati, wachawi hawakupati, wanaotaka kukuangamiza hawawezi, kwa sababu umefichwa pamoja na Kristo. Unakanyaga kanyaga vumbi za Dar es Salaam, unapanda bajaji, unafanya nini, lakini umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu Baba. Haleluya! Hakuna wa kukutoa mahali pale. Ukisha kuwa mbegu iliyo hai, uko active kama alivyosema kwenye Waebrania 4:12. Hauko tu mtu wa hivi hivi. Na hii tabia ya watu tunaomjua Mungu tuliookoka kutembea kichwa chini kama vile umenyeshewa, kama vile umepigwa, achana na hiyo. Haleluya! Tembea kichwa unaangalia mbele, inua mabega, tembea kama mwana wa mfalme. Haleluya! Wanafikiri mtoto wa rais au mtoto wa nani anapandaga mabasi unayopanda wewe, au hata kama ni ndege, unafikiri wanapandaga hizi ndege za... Kwa nini? Kwa sababu ni position. Kwa dunia iko hivyo, lakini kwa ufalme wa Mungu unawekwa katika kaliba nyingine ambayo Mungu mwenyewe anakuweka.
Unaweza kuwa unapambana hali ya maisha, unaweza kuwa unapambana biashara, unaweza kuwa unapambana kutafuta kazi, maana wengine mmegraduate kazi hazipo. Lakini Mungu wako hajakuacha, maana wewe ni mbegu iliyo hai. Haleluya! Na Mungu hafanyii kazi zake hasara hata siku moja. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 6 na wa 8, mimi napanda, huyo ni Paulo, Apolo akamwagilia, bali Mungu ndiye aliyekuzaa. Basi yeye apandaye na yeye amwagiliaye ni kitu kimoja, lakini kila mtu atapokea thawabu yake sawasawa na kazi yake. Haleluya! Kwenye mambo ya Mungu hamna wivu. Unaona mwenzako mlikuwa naye hapa, Mungu amemuinua, anafanya hiki na kile, anapiga step kubwa sana kiroho. Wewe baada ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu hiyo step anayopiga na wewe itakuja ikujumlishe humo humo, ni mbaraka unaokuja kwa ajili yako pia. Unaanza kumwonea huyu, sijui praise hiyo praise na praise ya namna hii, kweli unaweza hata kusema neno lolote? Seriously, HopeCityTanzania, hebu niambieni kweli, praise hii ukasema kaneno kaovyo ovyo kwa namna hii, si haistahili jamani? Na wala nafasi yake si haipo jamani. Maana vitu vingine mchungaji wenu hawezi kuambia, lakini mimi ngoja niwaambie. Na you know, but you know that unajua kabisa kwamba nyinyi mna wachungaji wazuri sana, wanawapendeni sana, wanawatakia mafanikio makubwa sana. Haleluya! Kwa tunapoona vitu kama hivi lazima ufurahi. Na huwezi ukakaa tu kwenye likiti tu umekaa tu kama vile, yani na wewe umekaa tu umetoa macho. Lazima useme na mimi naungana humo humo, kwa sababu pona yangu imo humo humo, mafanikio yangu yamo humo humo. Tunamsifu Mungu aliye hai ambaye yeye ni moto ulao. Haleluya. Humo humo na mimi naingia humo humo. Praise be the name of Jesus. Anasema katika kitabu kile, kwa hiyo huyu alipanda, huyu akamwagilia, lakini anayekuza ni Mungu. Hawa huyu anafanya hiki, huyu anafanya, wa media wako pale. Huyu hatoagi picha nzuri. Mimi ningeweza kutoa pale, ningetoa nzuri. Mbona sasa hujatoa picha zote? Seriously, yani mbona wewe bado huna? Kwa nini usiombe Mungu akupe cha kwako? Mbona viko vingi shambani mwa Bwana, mna kazi nyingi. Haleluya. Media tu umeng'ang'ana, media, media. Haleluya. Mzee Misigaro alitujuaje anakuja kutusemea hapa hapa? Mimi siwajui. Haleluya. Yohana 4:36 hadi 38. Na yeye avunaye hupokea ujira na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ila yeye apandaye ni yeye na yeye avunaye wafurahi pamoja. Niwaambie asubuhi mfano mzuri. Mimi nimekulia Usukumani, zaliwa mkoa wa Kagera, nimekulia Usukumani. Kule Usukumani ikiwa bado mtoto mdogo tunakuwa, nilikuwa huko vijijini huko. Nilikuwa naona watu wakati wa kupanda na wakati wa kulima na kupanda, kusanyiko la watu, familia kadha wa kadha, wanaziita kaya, kadha wa kadha zinakusanyika, wanakuja wanalima, wanalima, alafu watapewa chakula, watapewa vinywaji, alafu na kuvuna ni vile vile. Watakuja kundi, wanakuja pamoja, wanavuna kwa pamoja. Yaani unakuwa ni ushirika mzuri ambao ni ushirika ambao kwa leo ni kwa Misigaro, kesho ni kwa Swai, kesho ni kwa nani, na wanafanya hivyo kwa sababu ni kuendeleza. Unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume walifanya kazi zote kwa pamoja. Haleluya! Lazima kanisa la leo la karne ya 21 turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi walivyofanya kazi zao kwa pamoja, bila mashindano, bila majivuno. Katika kunena, katika kuyatenda haya, amesema katika ule mstari wa 38 hiyo Yohana 4, mimi nimewatuma ninyi kuvuna na Msichokifanyia kazi, wengine wamefanya kazi nanyi mmeingia katika kazi yao. Nani aliyefanya kazi kwa ajili yetu? Ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Yeye amefanya kazi. Sasa sisi ni kuingia shambani na kuvuna. Haleluya. Naomba Hope City msiwe mnaangalia msema, I say Hope City tumekuwa wengi. Hiyo lugha msiwe nayo. Angalia kwamba Mungu ana makusudi makubwa kwa huko mbele mnakoenda, na sio kuvuna tu kwamba roho watu waongezeke, watu wawe wengi, hata nyinyi mliokuwa. Maana Paulo anawaandikia pia, anawaambia sasa hivi wengine mlitakiwa muwe walimu, mlitakiwa muwafundishe wengine, discipleship. Anasema sasa bado mnakunywa maziwa kila siku, Pastor Morris, kila siku makelele tu, Pastor Morris, unajua hapa mimi na shida hii. Anasema mkue, msiwe mnakunywa maziwa. Maziwa ni mazuri, usinafikiria, lakini mkue katika neno muweze kula nyama. Haleluya. Na muweze kuwafundisha wengine. So far so good. Mnafanya kazi nzuri. Mungu awabariki. Tumpe Bwana Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Tunapokwenda kukaribia mwisho katika mahubiri yetu ya asubuhi ya leo, napenda tuangalie kitu kimoja kikubwa sana ambacho kilifanyika kwa hawa watu. Unakumbuka walikuwa watu 12 walitumwa na Musa, kiongozi wa kanisa la wakati ule. Na ile ilikuwa kanisa, yani wewe Musa, kama kuna mtu alipata shida na wale watu ni Musa. Usingetamani kuwa kwenye kanisa hilo au kuwaongoza watu hao. Lakini alipeleleza, alituma watu 12 kwenda kupeleleza. Na katika hao 12 aliwapeleleza, aliowatuma, Musa hakujua, lakini Mungu alijua. Kora musaka ya ndarabu. Mungu alijua kwamba katika hawa wote 12, wawili tu ndizo ni mbegu zilizo hai. Zingine zimeshabunguliwa na madudu, zingine ziko hivyo. Wale 10 wengine ilikuwa hamna kitu, ni mambegu yalishaharibika. Lakini yote yakipandwa, yale yaliyoharibika huwa hayaoti. Haleluya kanisa. Katika wale 12, wawili tu, Yoshua na Kalebu. Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua, katika kitabu cha hapa nasema katika kitabu cha nini? Kabla ya Yoshua, katika kitabu kile cha anasema kwamba Caleb aliwaambia wale watu, anawaambia aha, Hesabu 13:30 kama unaandika, anasema na tupande mara tukamiliki, maana twaweza kuishinda kabisa, twaweza kushinda kabisa. Kwa nini Caleb anazungumza kama vile kwa hasira, kama vile kwa haraka? Ni kwa sababu amesikia ripoti ya hawa jamaa. Hizi mbegu mbovu hizi zinazungumza kweli tumeenda. Kweli ni nchi ambayo ina asali na maziwa. Kweli ni nchi ambayo ina matunda mazuri. Lakini tuliona hata wana wa Anak, yani majitu. Unaona una tatizo hili, unaliona limekuwa kama mwana wa Anak. Yani hili siwezi nikalivuka. Wakati huo ambao Mathayo 17:20 pale amesema kwamba, amekwambia kwamba hii mbegu ni kama mbegu ya haradali. Mbegu ya haradali japo ni ndogo, lakini huzaa miti mikubwa kuliko maelezo. Mbegu ya haradali ndogo tu. Sio mama huyu alihubiriki ujumbe sio mwezi wa ngapi sijui, kwamba akaleta na mbegu za haradali tudogo tudogo tu hivi, lakini inazaa miti, watu wanapata mbao humo, wanapata nini? Ha? Wanajenga mitumbwi, wanafanya vitu vya ajabu. Uwe na imani kama hiyo mbegu, utafanya mambo makubwa. Caleb alikuwa na imani hiyo.
Joshua alikuwa na imani hiyo. Huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni moto ulao. Haleluya! Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na imani hiyo. Walikataa vitu vya Nebukadneza, kuambia kwamba uabudu hiyo sanamu, abudu hiyo, abudu. No, no, no. Sisi hatufanyi. Akakasirika, akachochea tanuru mara saba. Ndipo Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe ni moto ulao aliingia ndani ya moto akauzimisha. Haleluya! Na ule moto akawa, Nebukadneza akaja akachungulia. I say, si tulitupa watu watatu ndio. Mbona wamo wanne na mwingine ni mwana wa miungu? Anashangaa. Tunamhubiri Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa miujiza. Yeye anaweza. Sisi hatuwezi, lakini yeye anaweza. Haleluya. Sasa anawaambia Caleb kwamba twende sasa hivi kwa sababu hawa 10 hawa pamoja na kwamba ni wengi wanachafua hali ya hewa. Maana unajua wanasemaje? Wanasema Bwana, tumeenda kweli kule kuzuri, lakini mbona sisi sasa kwa mbele ya wale watu wale wana wa Anaki sisi ni kama panzi. Na wale watu wanavyotuona ni kama panzi. Wale watu hawajawaambia kitu chochote, ujue Biblia haisemi hivyo. Lakini wao wanasema sisi ni kama panzi. Panzi ni nini? Panzi ni panzi. Haleluya. Manake panzi ni panzi. Sisi ni watu tulioumba kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Wewe utajifananishaje na panzi bwana? Hiyo ni mbegu mbovu hiyo. Lakini mbegu iliyo nzuri, mbegu iliyo hai ni Caleb, ni Joshua. Ndipo saa Caleb akaenda kwa Joshua sasa. Wakati huo wanaenda kupeleleza, alikuwa miaka 40 Caleb. Kenizzite. Yeye wala sio Myahudi hasa hasa ambaye angesema sisi tumeenda kule kama Wayahudi. Na huyu ambaye siye inakupa wewe nguvu zaidi, kwa sababu hata wewe ambaye sio Myahudi ulizaliwa kule, leo hii uko hapa na wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. Yale aliyoyafanya kwa wao anayafanya kwa wewe. Andiko la mwisho tunapomalizia katika kitabu cha Yoshua 14:11 hadi 14. Leo hii nina nguvu. Huyu ni Caleb. Leo hii nina nguvu kama nilivyokuwa siku ile Musa aliponituma, jinsi nilivyokuwa na nguvu. Unajua sasa kiongozi ni Joshua. Caleb anamwendea kiongozi. Wakati huo ndivyo nilivyo sasa, kwa vile kwa kutoka na kwa kuingia. Miaka 85. Nimewaambia ibada ya kwanza, mimi niko miaka 76. Sijamkaribia Caleb. Huyu ni kama kaka mkubwa huyu. Lakini angalia lilivyo na nguvu hili. Hapo anasema hivyo, anasema sasa basi nipe mlima huu Hebron aliounena Bwana siku ile, kwa kuwa wewe ulisikia siku ile kwamba Waanaki walikuwa humo na miji ilikuwa mikubwa na yenye kuta. Labda Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza kama Bwana alivyosema. Haleluya. Analijua neno na anajua Mungu atafanya nini pamoja naye. Haleluya kanisa. Basi Yoshua akambariki, akampa Caleb mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake, na kwa hiyo Hebron ikawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi. Ni Mkenizi huyo hata leo, kwa sababu alimfuata Bwana Mungu wa Israeli kwa moyo wote. Hili ndio jambo ambalo nataka usikose kulipata. Mbegu iliyo hai ni ile mbegu ambayo Kwa maana ya mwanadamu ni ile mbegu ambayo imeamua kumfata Mungu wake kwa moyo wake wote. Kama utasahau kitu kingine chochote, usisahau kama wewe ni mbegu, ili hiyo mbegu iliyo hai iendelee kuzaa matunda, lazima iwe ni ile mbegu iliyoamua kumfata Mungu wake kwa moyo wake wote. Haleluya. Kulikuwa na profesa mmoja, ni ndugu yetu actually, kwa ndugu yangu. Huyu mama alikuwa anafanya kazi chuo kikuu cha Sokoine miaka ile kabla hatujaenda Marekani. Sasa huyu profesa yeye akiwa anaenda chuoni kule, macho yake akiwa anaendesha gari yake, macho yake anaangalia mbele tu. Sasa ingine huyu hakupata usafiri, mara amempita njiani na nini, na kwa sababu ni kama shemeji yake, akifika kwa prof, mbona umenipita? Akasema nimekupita wapi? Sasa umenipita pale njiani. Nilikuwa na ungenipa umenipa lift. Alikuwa macho yake amekaza mbele. Haangalii kulia, haangalii kushoto. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka mwaka gani? Mwaka 78 tulipofunga ndoa Kinondoni. Hiyo Kinondoni usione hivyo bwana. Mimi na huyu mrembo tulifungia ndoa pale. Ilikuwa siku za Jumapili watu wanaimba, wengine wanaimba kwaya, ilikuwa ni siku za Jumapili wanafanya hivi. Mimi macho yangu naangalia mbele. Kile kinachotokea kule ndiye kinachonihusu mimi. Hawa wanaoimba wanamwimbia Mungu, wanamtukuza Mungu, ni sawa na ni vyema. Lakini kama hatatokea kule, mimi hapa hali yangu itakuwa sio nzuri sana. Mungu akasaidia akatokea. Na mpaka leo miaka 47 huyu hapa. Haleluya. Alivyotokea nimebanana naye hivyo hivyo mpaka leo tuko hivyo hivyo. Kwa neema ya Mungu hivyo hivyo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Kalebu yeye haoni sababu kwa nini tuna Mungu aliye hai, alafu tuwe na ripoti ya hivi na vile, mpaka kujibatiza majina ambayo sio majina yetu. Kwa nini unakubali majina hayo? Haleluya. Akakubali kwamba mimi nitakwenda. Kwa nini Hebroni? Hebroni ndipo amezikwa baba yetu wa imani Ibrahim na Sara, ndipo alipozikwa Jacob, ndipo alipozikwa Isaac. Kwa hiyo pana historia, na Mungu alimtumia huyu atunze historia ya mahali pale. Kama nilivyosema, hitimisho, kama nilivyosema, wana wa Mungu wa HopeCityTanzania, kanisa zuri sana. Kufufuka kwa Yesu Kristo ndiko kuliko kufanya wewe na mimi tuwe watoto wa Mungu. Huu ndio muujiza mkuu. Kama ile mbegu isingefufuka, ingekaa kule kule kwenye udongo, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ametajwa katika Mwanzo, mbegu ya mwanamke. Wewe na mimi, Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15, wewe ungekuwa huna Ukristo, ungekuwa umepotea tu, unapoteza muda kuimba, unapoteza muda kufanya hivi. Lakini kwa sababu ile mbegu ilifufuka, haleluya, kutoka kwa wafu, na kaja kashibisha watu, kawatengenezea breakfast, wameanza wakina Petro wameamua kurudi huko, wamerudi nyuma, wameenda kuvua samaki na samaki hawakupata. Anaanza kuuliza, hey, watoto, mlipata chochote huko mlikokuwa mnavua? Hatujapata. Kwa Bwana Yesu ameshawasha moto, amewatengenezea samaki. Siko kwenye Biblia. Haleluya. Ashawatengenezea breakfast. Wanangu, njoni mle kwanza. Na nendeni mkavue watu. Misigaro hasemi usifanye kazi, Misigaro hasemi usifanye biashara, usiende shule, usiende chuo, vyote hivyo fanya, lakini uwe mbegu iliyo hai. Haleluya. Kwa sababu bila kuwa mbegu iliyo hai, inasema katika hapa nilivyokuwa nasema kwamba kuimba kwako, kuokoka kwako, kubatizwa kwako kwa maji mengi, vyovyote vile unavyovifanya havina maana, kwa sababu utakuwa umepotea. Lakini tunamshukuru Mungu, Kama Yesu alivyofufuka na kutuketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja naye, ndivyo nasi sasa tumekuwa mbegu iliyo hai. Haleluya. Napenda nikupe changamoto hii. Kama uko hapa umesema, Mchungaji Misigaro, natamani kuendelea kuwa mbegu iliyo hai na kuvuna mavuno mengi ili watu wamjue Yesu aliye hai. Kama uko pamoja na mimi, inua mkono wako niweze kuomba pamoja nao hapo hapo ulipo. Hapo ulipo, mko wengi, mko wengi. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Shusha mkono wako. Cha kwanza kabisa, ili uwe mbegu iliyo hai, lazima uwe umeokoka. Kwa ninapomaliza kuwaombea hawa, kabla sijaondoka kwenye mimbari hii, nitaomba mtu yeyote ambaye umeingia kanisani humu leo, pengine ni mgeni, pengine ulikuja kabla hujampa Yesu maisha yako, tutakupa nafasi umpe Yesu maisha yako. Hebu niwaombee hawa walioinua mkono kwanza. Weka mkono wako kifuani hapo ulipo. Kama hutojali, unaweza kusimama pamoja nami kwa ajili ya kumsimamia Bwana Yesu. Haleluya. Baba yetu, tunakuja mbele yako, tunajikabidhi kama kanisa Bwana, tukisema e Mfalme, tunakuhitaji ututumie. Tunapata vikwazo vingi, tunasumbuliwa huko na kule, kuna vitu vinatuyumbisha hata katika mawazo yetu na uelewa wetu, lakini leo hii Bwana tunasema tumeamua kama Caleb alivyoamua kwamba mimi ninakwenda nikachukue. Hakujisikia katika umri wake, hakujitikisa tikisa na kujisikia kwamba anaweza au hawezi. Alijiona katika miaka aliyokuwa nayo 85 kama alivyokuwa miaka 40, ana nguvu ya kufanya kazi hiyo. Bwana, ninawaombea vijana hawa, ninawaombea wa kike na wa kiume hapa, ninawaombea watu walio watu wazima, kwamba kila mmoja wetu kwa nafasi yake umtumie Bwana, umtumie Bwana kuwaleta watu wengine kwa Yesu, kwa maisha yetu wenyewe, kwa shuhuda tutakazowashirikisha au tutakazowaambia katika maisha yetu ya kuokoka, wamjue Kristo na wamwamini katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen, amen. Naomba tuketi dakika moja. Kama yupo mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake, unao nafasi leo. Karibu, kama upo, inua mkono wako. Umeamua kumpa Yesu maisha yako. Haleluya. Haleluya. Basi wote tumeshaamua kumpa Yesu maisha. Basi niulize swali la pili, kama yupo ambaye una jambo linalokutatanisha, inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa chochote hakiendi, inaweza kuwa ni boyfriend anakuchanganya au girlfriend, au mimi si mnayajua jamani eh? Au kama yupo mchungaji wetu hayupo Morris, kwa hiyo hakuoni, inua mkono wako sasa hivi tukuombee. Najua mtu mpaka anakuambia kwamba yani mimi jinsi ninavyokupenda wewe, mimi silali. Huyo anakudanganya. Kwa sababu mtu mmoja tu ambaye halali ni Mungu wetu. Yeye halali, anakuwazia. Huyu analala. Mungu awabariki. Tumejisikia vizuri kuwapo pamoja nanyi, na tunajua kabisa kwamba mchungaji wenu amekuwa si mtoto wetu tu, bali amekuwa ni rafiki, na tunamshukuru Mungu kwa huduma hiyo anayoifanya. Pale Kibaha tuna kituo, tulikuwa na wachungaji wametoka Uganda, sasa wamerudi kwao, na tulikuwa siku nyingine tulikuwa na wachungaji kutoka Malawi, tumekuwa na maaskofu kutoka Malawi, maaskofu kutoka Burundi. Kituo kinaendelea. Naomba mtukumbuke kwenye maombi, kikiombea kituo cha Pastoral Care for Africa, sio cha Tanzania tu, ni kwa ajili ya Afrika. Na Mungu ametujalia kuwa na kijana mashuhuri ambaye wageni kama wakija, hata wa kutoka Marekani, wa kutoka Uganda, wa kutoka Malawi, yeye ndio driver wao, yeye ndio pilot. Hebu naomba usimame ndugu yangu Felix, kijana wetu. Mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Huyu bwana ni makini kweli kweli, mpaka wageni wako Marekani wanatuambia tukija tunataka Felix atuendeshe. Kwa hiyo amekuwa ni sehemu ya kile kituo. Basi mnapokumbuka maombi, mkumbuke kile kituo. Mungu awabariki. Napenda nifunge kwa ajili ya maombi kwa kanisa zima. Baba, nakushukuru. Ninaombea huduma zote zilizopo hapa HopeCityTanzania. Huduma ya pastoro ya uchungaji, huduma ya wazee wa kanisa, Huduma ya mashemasi, huduma ya praise na huduma zote zinazoendelea hapa. Maana mwito wao ni ule ule kwamba love God, love people and change the world. Wameamua kubadilisha ulimwengu huu, na kubadilisha ulimwengu huu ni kuwaleta watu kwa Yesu. Wasaidie Bwana kwa kazi wanazozifanya ziweze kuzaa matunda na matunda yapate kukaa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wabariki. Tumeomba na kushukuru. Amen.